Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Siku ya leo Dr. Chikalamoto anawaalika katika chaneli yake ili muendelee kumfuatilia na kuweza kupata tiba na kuweza kupata elimu ya kiroho, ya kimwili kwa katika chaneli hii ili uweze ukaondokana na changamoto za kimaisha unazokutana nazo. Ukisha endelea kuona hii chaneli yetu kila wakati, unaweza ukawa unajitatulia matatizo mengi yanayokukabili katika maisha yako. Ndugu zanguni, tusiweze kuchelewa siku ya leo nikawaletea somo moja kwa moja katika chaneli yetu hii ya Dr. Chikalamoto. Somo letu la leo vile vile litaendelea kuhusu ni ndoto. Ninawaleteni vipindi mbalimbali vya ndoto, ninawaleteni elimu mbalimbali za ndoto, kwa sababu ndoto ni elimu ambayo inatakiwa mtu aielewe. Katika ulimwengu wa ndoto, kila mwanadamu huwezi ukaniambia kwamba hauoti, na kama hukumbuki ndoto, basi wewe ujue kwamba una changamoto, ujue lazima uzitatue hizo changamoto, kwa sababu bila kuzitafsiri ndoto, bila kuzijua ndoto, utakuwa wewe ni mtu ambaye unakutana na changamoto kila siku na kila wakati, na unadondoka katika matatizo, kwa sababu utakuwa si mwenye kutafsiri ndoto, si mwenye kujua ndoto, na si mwenye kuelewa kwamba hiki nilichokiota kinasababishwa na nini. Kwa hiyo kuna watu wengi unakuta kwamba anakuambia mimi sikumbuki ndoto. Sasa kama haukumbuki ndoto, basi wewe una tatizo. Na kutokukumbuka ndoto ni vifungo pia, vifungo vya kichawi ambavyo wewe umefungwa. Unaweza kuwa ni vifungo vya kimajini, ili wanapokuwa wanakutafanyia mambo mabaya, uwe ni mtu mwenye kusahau, uwe ni mtu ambaye haukumbuki, hauwe ni mtu mwenye kutokufuatilia. Kwa unakuta wanakutumikisha gizani katika ulimwengu wa giza pasipo wewe kujua kwamba ninatumikishwa. Unakuta wewe ukiamka unakuwa mwili wako una shida, umechoka, mtu ambaye umeelemewa na mawazo muda wote, lakini hujui kwa nini inatokea hivi. Mwili unakuwa umezofika, lakini hujui kwa nini inatokea hivi. Hii ni kwa sababu unakuwa haukumbuki ndoto ulizoziota, kwa sababu ukishakumbuka utajitatulia matatizo. Kwa hiyo majini wabaya na wachawi wanatumia muda huo kuweza kukupumbaza ili na wao wafanye mambo yao. Kwa siku ya leo ningependa tuweze nikawapa ndoto ambayo mkaweza kuielewa. Kama wewe ni mwanamke ambaye uliyeolewa ukaota ndoto ambayo ni ndoto ambayo inakutatiza katika maisha yako, utakuta kwamba matukio mabaya yanakutokea. Unaweza unaota unatembea bila viatu, unaota viatu. Mwanamke ukiota unatembea bila viatu, yani uko pekupeku, unatembea bila viatu, mwanamke, ujue kwamba una shida kubwa ambayo inaenda kukukabili katika maisha yako. Ujue kwamba au unaota umevaa kiatu kimoja, ujue kwamba una shida kubwa sana inayoenda kukukabili katika maisha yako, kwa sababu hizi ndoto ni ndoto ambazo si nzuri. Kuota mwanamke huna viatu, ina maana ni kwamba unaenda kuleta mgogoro katika ndoa yako, au unaenda kupoteza mchumba au mwanaume uliokuwa nao, kwa sababu ina maana kuota hauna kiatu ina maana kwamba umepoteza ndoa yako, inaenda kuingia kwenye mgogoro. Ndoa yako inaenda kukutana na matatizo mbalimbali. Na kama si matatizo mbalimbali, ujue kwamba wewe mwanamke umeota hiyo ndoto, unamwashiria mwanaume wako kwamba mume wako anaenda kuingia kwenye changamoto za kibiashara. Mume wako anaenda kuingia kwenye changamoto ambazo zitamfanya apate hasara katika kile anachokifanya. Kwa hiyo unapokuwa unaota hizi ndoto ni vizuri sana ukazitafsiri na kuzijua maana yake. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kuelewa, ukiota mwanamke unatembea huna viatu, au umevaa kiatu hiki kimoja, au umepoteza viatu, ina maana kwamba hizo ni changamoto ambazo ni mbaya sana katika maisha yako, ambazo zitakufanya kwamba uende ukaingia kwenye maisha yako mabaya, uende ukaingia kwenye changamoto mbaya, au unamotea ishara hiyo mume wako ambaye anaenda kuingia kwenye changamoto. Vile vile unaweza, kuna ndoto unaweza ukaota unapaa. Unaota unapata unapaa, yani unapaa. Hiyo ni ishara ambayo unatoka kwenye matatizo.
Hiyo ni ishara ambayo unatoka kwenye matatizo. Yaani kuna watu wanakufukuza, yaani uadui unakuandama, lakini ule uadui haukufikii. Uadui unakuwa umeushinda, kwa sababu unaweza unaota unapaa, unakuwa una walinzi wazuri au una vitu vinavyokulinda vinakufanya kwamba mtu unapaa. Ina maana ukishapaa, ina maana haufikiwi, na kama haufikiwi, ina maana kwamba wale maadui wanashindwa kutekeleza mambo yao ambayo wanataka kukufanyia mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hizo, inakuwa ni ishara ambayo inakuashiria kwamba wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi katika mambo yako na wewe ni mshindi kwa kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimewapa ndoto hizo mbili, nimewachanganyia hizo ndoto ili muweze mkajua. Kama mwanamke ukiota huko peku, ujue kwamba kuna matatizo yanakuja kwenye familia yako. Lakini vile vile ukiwa unaota mtu yoyote unaota unapaa, unaota mtu unapaa, yani unakimbizwa alafu unapaa, ina maana tayari kuna maadui ambao wanakufukuza, kuna maadui wanataka kukuingizia uadui, wewe wamekushindwa. Kwa hiyo kama wamekushindwa, ina maana umewashinda, umeshinda vita. Kwa hiyo malaika wamekusaidia, kinga nzuri na mizimu ya kwenu imekukinga na wao maadui, kwa hiyo wewe umekuwa ni mshindi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa siku ya leo nitaka kuwapa hizo ndoto ambazo zitawasaidia kuweza kufumbua na kujua tatizo linalokabili katika maisha yenu. Naombeni muwe makini sana kufuatilia hizi ndoto, kwa sababu ni faida zitakazokuwa zinawasaidia katika maisha yenu. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa elimu hiyo ndogo inatosha, tuishie hapa. Tuendelee siku nyingine kwenye vipindi vingine ambavyo vinaendelea kwenye chaneli yetu hii, ili usiweze kukosa, usikubali kukosa, kwa sababu utakosa mambo mengi sana. Asanteni kwa kunisikiliza, na endeleeni kusubscribe chaneli yetu au kupiga namba ya 0784994048. Kama una tatizo lolote, tutaweza kuamua tatizo lako. Asante kwa kunisikiliza.